Huduma za malipo ya SHA zimesitishwa katika hospitali 40 humu nchini. Waziri wa Afya Aden Duale amechukua hatua hiyo kufuatia madai kuwa hospitali hizo zinahusishwa na utapeli wa malipo ya SHA. Aidha, wahudumu wa afya 12 wakiwemo madaktari 8 wameamrishwa kusitisha huduma zao, uchunguzi ukiendelea. Willy Lusige anaarifu.
Waziri wa Afya Aden Duale amesitisha mara moja utoaji wa huduma katika hospitali 40 kutokana na utapeli wa malipo ya SHA.
They have engaged in corruption and they have engaged in the theft of public resources.
Madaktari 8 kutoka kaunti za Nairobi, Bungoma na Kilifi wakiamrishwa kusitisha huduma zao.
Therefore, any healthcare provider whose information is used to defraud SHA shall be held personally liable, as is the case for the 8 doctors and the 4 clinicians.
Hospitali hizo zikituhumiwa kwa kutumia ubatili, ikiwemo kudai kuwa wagonjwa walilazwa ilhali walitibiwa na kuondoka.
A facility in Bungoma, for example, submitted falsified medical records in support of a claims for a patient who was concurrently admitted in another facility. The fourth issue that the system has flagged is multiple billing and the presence of ghost patients.
Hospitali hizo hazitapokea malipo yoyote uchunguzi unapofanywa na zitatakiwa kulipa fedha zilizopokea baada ya uchunguzi.
We will be surcharging them to recover any monies already paid to them on the basis of these fraudulent claims.
Hospitali hizo ni pamoja na hospitali za serikali za Rachuonyo na Nyatoto zilizoko Homa Bay, nyingine ni za kibinafsi na kidini kama vile Oasis Doctors Plaza Kakamega, St Mark's Orthodox Vihiga, Life Care Bungoma, Lemayan Kajiado, Tanaja Busia na Imara Healthcare Center Nairobi, miongoni mwa zingine. Huku Wizara ya Afya ikisema sasa imeanza rasmi mchakato wa kuwasaka na kuwakamata wale ambao wamekuwa wakipunja bima ya afya ya SHA. Wanasema yeyote atakayekamatwa atabeba msalaba peke yake. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Wizara ya Afya jijini Nairobi.